Mimi Said Ahmad Mtambule, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, nakiri leo hii tarehe 11 mwezi wa 5 2024 kuupokea mwenge wetu wa uhuru kutoka kwa dada yangu Halima Abdalla Bulembo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Mwenge wa uhuru ukiwa salama, unawaka na unameremeta. Sambamba na mwenge huu wa uhuru, nakiri kuwapokea vijana shupavu hodari wazalendo wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa, pamoja na waratibu wa mwenge wa uhuru kitaifa, pamoja na viongozi wakimbiza mwenge wa uhuru ngazi ya mkoa. Na mimi niseme katika mbio za mwenge wa uhuru leo hii katika wilaya ya Kinondoni, mwenge huu utakimbizwa umbali wa kilomita 73.3 na miradi minane itazinduliwa, itakaguliwa na kuwekewa mawe ya msingi. Miradi hiyo yote ina thamani ya shilingi bilioni 75 milioni 922 104,212 na senti 50. Katika mbio hizi za mwenge wa uhuru nitahakikisha viongozi hawa wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa na timu nzima na mwenge huu wa uhuru tutautunza, tutauhifadhi na kuulinda, na kwamba utakuwa salama hadi hapo kesho tarehe 12 mwenge huu utakapokuwa unaelekea katika wilaya ya Ubungo. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Jambo moja ambalo tumeliona ni la msingi na zuri ni kwamba Mheshimiwa Rais ameelekeza zabuni zote zitangazwe kwenye mfumo. Zamani tulikuwa na TANEPS na sasa hivi tuna NeST. Jambo hili limeendelea kuondoa malalamiko kwa wazabuni, kwa sababu mzabuni anaomba moja kwa moja kwenye mfumo, alafu mfumo wenyewe unachakata na kuchagua. Kama huyo mtu atakuwa na vigezo, mfumo utamchukua kumpa zabuni, lakini kama hana vigezo, basi mfumo unamwacha nje. Limeondoa sana malalamiko na manunguniko, lakini pia limeondoa hali ya kuwepo kwa shaka za kwamba watu wanapendelewa katika kupata zabuni. Ni mfumo ambao wenzetu waheshimiwa wabunge wametunga sheria ambayo inasimamiwa na Mamlaka ya Ununuzi na Udhibiti wa Manunuzi ya Umma kwa maana ya PPRA. Kwa wenzetu hapa wamefanya jambo hilo, wamefuata huo utaratibu. Kwa hiyo tunawapongeza katika hilo. Na kwa kuzingatia ya kwamba wananchi wameanza kupata huduma na kazi ambazo zimesalia kwenye utoaji wa huduma haziathiri moja kwa moja utoaji wa huduma. Ingekuwa vinginevyo lugha ingebadilika hapa. Kama ambavyo tumeelekezana, visimamiwe hizo kazi zikamilike na Mwenge wa Uhuru upate taarifa. Mwenge wa Uhuru oye! Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru utazindua jengo hili ili wananchi waendelee kupata huduma.
Mwenge wa Uhuru oye! Mama Samia oye! Wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa oye!
Mimi kabla sijazungumza, tunaye mwakilishi wa wananchi wa jimbo letu hili la Kawe ambaye anaendelea kusimamia na kuratibu na kuhamasisha shughuli mbalimbali za maendeleo ndani ya jimbo hili la Kawe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, najua hata kosa la kusema. Mheshimiwa Askofu Dr. Josephat Gwajima, karibu wasalimie wananchi.
Godfrey Mzava, comrade, kiongozi wa mbio za Mwenge, nakushukuru sana wewe mwenyewe binafsi kwa leo kuongoza hii itifaki ya Mheshimiwa Rais ya kuleta Mwenge hapa ili Mwenge huu uweze kuweka jiwe la msingi kwenye hii barabara. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais kipekee. Naomba niseme kwamba hii kata ya Kunduchi ni mojawapo ya kata 9 zilizo katika jimbo la Kawe, na hii barabara inayoitwa barabara ya Nyota Njema ilikuwa kati ya barabara zilizokuwa na hali mbaya kuliko barabara zote kwenye eneo hili. Lakini tumshukuru kipekee sana kwa kweli Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa fedha aliyoitoa hapa ya kuwezesha ujenzi wa hii barabara. Nipende kusema mimi kama mbunge wa eneo hili na mwakilishi wa wananchi, katika macho yangu Nimeona kweli kazi iliyofanyika ni kazi bora, ni kazi njema, ni kazi ambayo inastahili kabisa kutembelewa na kuzinduliwa na Mwenge. Lakini ndugu yangu Godfrey, kwa kuwa wewe macho yako ni makubwa na utaalamu wa kuangalia katika mambo haya, nikuachie wewe. Lakini kwa kweli niseme Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa tendo hili la kuwapa watu eneo hili barabara Nyota Njema, apewe maua yake. Tumpigie makofi makubwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania. Asante sana.
Sisi wote wana Kinondoni, Mheshimiwa mbunge amesema, diwani amezungumza, na kila mmoja, changamoto yetu kubwa tuliyoko nayo katika wilaya yetu ya Kinondoni kwa hivi sasa ni miundo barabara. Kila sehemu ukienda barabara ni barabara. Kwa hiyo ninyi kupata mradi huu kilomita 1.4 kwa kiwango cha lami cha namna hii ni kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge, mmefuatilia, tunajua jinsi ambavyo mmezungumzia kule bungeni, lakini na kulifuatilia kule ofisi ya Rais TAMISEMI hadi pesa hizo zimekuja. Naomba tumpigie makofi mengi sana mbunge wetu. Kwa hiyo na wewe tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa jitihada hizi za kufuatilia hadi pesa hizi zimeweza kupatikana. Mwenge kitaifa oye! Karibu sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza tumepokea salamu za pongezi na shukrani kutoka kwa Mheshimiwa mbunge kwenda kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia kutoka kwa Mheshimiwa diwani. Mimi niwaahidi tu kwamba salamu zote ambazo mmezitoa zitafika kwa Mheshimiwa Rais na haitadondoka neno hata moja kama ambavyo mmewasilisha kwa niaba ya wananchi wote. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekuja hapa kuangalia utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa fedha ili kuhakikisha kwamba barabara hii inajengwa katika kiwango hiki cha lami ili kurahisisha usafiri na usafirishaji kwa watumiaji wote wa barabara hii na kuendelea katika shughuli zao za kiuchumi. Ni dhahiri kwamba eneo hili ni swamp, ilikuwa ni eneo ambalo lina maji sana. Kwa hiyo kuwepo kwa barabara hii imeendelea kutengeneza unganiko kubwa sana kati ya upande wa chini pamoja na upande wa kule juu. Lakini pia ndio barabara ambayo inakwenda hata katika soko kubwa la pale Tegeta Nyuki. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepitia taarifa ambayo umeiwasilisha, lakini pia tumepitia barabara yenyewe sote kwa pamoja tukiongozana kuangalia namna ilivyotekelezwa. Lakini zaidi pia tumepitia nyaraka mbalimbali ambazo zinaonyesha utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii kupitia matumizi ya fedha, lakini pia miongozo na taratibu mbalimbali ambazo zinatakiwa kufuatwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru umeridhika kwamba barabara hii imejengwa vizuri na utaratibu wote umefuatwa. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndivyo tulivyo. Tukikuta eneo ambalo umemtendea haki Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi tunakuwa hatuna maneno mengi. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la uzinduzi katika barabara hii, wananchi waendelee na shughuli zao. Asante sana.
Mwenge wa Uhuru oye!
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.